Jamani, kwani mimi nimeongea kipi kibaya jamani? Au mwenzangu ana watoto nje nini?
Ndugu yangu, hata ukiangalia jinsi mandhari yake ilivyokaa, hii miti miti na nini, pako safi sana.
Eh, eh,
Za una bahati.
kitu kidogo hapa
Una bahati. Umechukua ngapi hapa?
hapa mzee, yani nilibahatika, niseme tu kwamba nilibahatika, maana yani ukiangalia ni eneo kama hii kuipata kwa milioni 20, yani milioni 20 tu.
Ah, milioni 20 tu.
Yani ukiangalia hapa ningetoa hata 30, lakini mzee alikuwa amekamatika yani.
Bwana. Ah, alikuwa na shida eh.
Alikuwa na shida sana yani, alikuwa na shida sana.
Ndio maana unajua sasa hivi mtu kutoa milioni 20 hivi haraka haraka. Unajua hata ujengaji wake hapa ni simple sana.
Ni kweli, kweli.
Simple sana. Unajua maeneo mengi unakuta na miinuko, mabonde au unakuta kuna madimbwi na nini. Lakini hapa cheki palivyokaa straight.
Hapa pamekaa standard yani, ndio maana nikwambia hata last time ile kwamba hapa sitaki mchezo hapa, yani nataka nishushe kitu hapa, ni unajua standards yani.
Aise, hongera sana.
Asante sana, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Hongera sana.
Nikija kushusha kitu hapa.
Ah.
Standard yani, unajua level zangu.
Kwa hiyo hapa unataka tunajenga nini? Nyumba ya kuishi, hoteli au nini?
Hapa nataka nyumba yangu yani sababu unajua mazingira yametulia sana, kuna upepo wa kutosha.
Ah. Hapa kwa kuishi ndugu yangu, ukiangalia hivi miti miti iko ya kutosha, afu nyumba hamna, pako peupe tu.
Hapa standard.
Kwa hiyo pako vizuri sana.
Nataka nifurahi hapa sasa unajua.
Ukiangalia hivi, bwana. Pako vizuri kishenzi yani.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Unajua hakuna manyumba nyumba sijui nini, pana eneo sijui parking sijui nini.
Hapa pametulia hapa.
Aisee.
Pametulia hapa. Sasa wewe unakumbuka I say tena kwa nimesahau kwambia ile issue ile. Unakumbuka siku ile wakati tumekaa siku ya kwanza wakati nakuulizia kuhusiana na masuala ya logistics za ujenzi wa hapa?
Ah, siku ile wakati gari imetusumbua pale nani?
Siku na katoto fulani kalipita pale nikachukua namba yake.
Ah, hivi ulimcheki?
Nitashaje kwa mfano?
Bwana, mimi najua hujaikosea. Lazima pale atakuwa kashanasa tayari.
Si. Wewe mambo kama yale mimi sipendi kukosea, sikoseagi yani kwanza ndugu yangu. Mambo kama yale. Yani mtoto amenielewa kishenzi.
Imekuwaje sasa?
Yani mtoto amejaa ndugu yangu. Du! Hata mimi mwenyewe yani nimejaa pale. Ndio kitu ambacho naweza nikasema. Maana ni dogo akipiga mapigo yake yani suruali inavyomkaa.
Wewe najua ugonjwa wako suruali. Yaani ukiona suruali basi mruhusu hata shemeji awe anavaa mara moja.
Ai. Dai wewe tulia yani tulia tulia sasa anavaa nani?
Hamna bwana, nilikuwa nakutania bwana.
Anavaa Mtoto amejaa na amenielewa kishenzi. Yaani akipiga suruali utafikiria aishi duniani ndugu yangu.
Nilijua tu. Si ndio ulevi wako?
Rangi ndo usiseme.
Angalia.
Ui. Yaani nimekufa, nimekufa.
Bwana. Wewe umepita naye fresh.
I say, yani dogo yupo vizuri saa hizi. Hata ndo nipigie simu yani unajua kwa usio kaanza kusema kwamba I say yani rafiki yangu unanichonga.
Angalia ndugu yangu shemeji nyumbani, angalia.
We, mke wangu ana shida yani.
Asija
Wewe si unamjua mke wangu. Mke wangu.
namjua, mke wako namjua, lakini da kuwa makini sana bwana. Unajua asije akaja kwanza kutulilia si wengine hapa.
Usijali, mke wangu ana shida yani. Sasa nipigie tu.
I see.
Sikiliza.
Kwa hiyo mambo safi.
Halo?
Hello baby.
Halo?
Hello baby.
Mambo?
Poa mambo.
Poa nzima.
I say mimi mzima wa afya, sijui wewe unaendeleaje.
Ah, mimi mzima. Baby uko wapi?
Mimi saizi hapa nimekuja sehemu fulani kwenye uwanja ambao nimeununua hapa.
Eh.
Nikuja kumuonyesha rafiki yangu.
Ehe.
Kwa hiyo nikasema acha nimpigie darling wangu.
Ah, okay. Kwa hiyo baby, huku unakuja saa ngapi?
Nitakuja. Ni kwanza wewe unafanya nini? Mbona sauti inasikika kama umelala?
Ah, baby kweli bado mimi nimelala.
Oh, Jamani.
Eh.
Unatakiwa uamke sasa kwa sababu mimi nikitoka hapa nitapita sehemu fulani, then thereafter nitakuja kuchukua hii twende out.
Ah. Basi sawa baby, ngoja nijiandae.
Haya, sawa basi, love you.
Usichelewe please.
Sawa sawa sawa, bye.
Haya.
Okay, sure.
We mbaya. Wale. Kanasa we.
Kinanda bwana.
Bwana.
Mama, naona nakwambia uingie huko kwenye industry wewe unajifanya mlokole sana.
Mnafaidi. We. Hapana, wanataka sana hela.
Kwani hela za nini ndugu yangu?
Wanataka sana hela. Hapana. Sasa mimi hela za kukopa na nazitoa wapi?
Si ndio maana tunapambana ukipata hela ndio mambo ya dunia, matumizi ya hela ndio mambo kama hayo ndugu yangu.
Eh? Ah. Ai, bwana, lakini kwa makini. Kwa makini bwana.
Mimi nipo makini bwana, acha mambo yako. Naona umeshaanza kuongea ongea. Twende hapa, nitakuacha pale kwa jamaa. Nitakuweka kwenye pikipiki, nitampa hela, akupeleke nyumbani, nitapita sehemu fulani, niende kamchukue mtoto twende out.
Kwa hiyo leo mimi kulala mapema.
Twende huko basi.
Haina lelo kaka.
Ingia huko basi basi, na haya hapa nimchukue mtoto.
Ah, poa poa. I say.
Yes, na.
Halo? Halo? Habari yako? Mi sio mzima. Yaani sijalala usiku. Tumbo linaniuma sana. Uko wapi? Okay, naomba uje nyumbani. Yaani tumbo linaniuma sana. Usiku mzima sijalala. Kwa unafurahia? Okay, njoo. Njoo nyumbani. Yaani najisikia vibaya sana. Njoo. Yaani linauma sana. Njoo sasa hivi. Njoo sasa hivi. Labda mtoto anakutaka wewe. Usichelewe.
Nilikuwa nawaza.
Unawaza nini sasa?
Ah, mwanangu Nadia. Yes. Sijajua mwanangu unafanyaje fanyaje mambo yako?
Ah, hiyo issue mbona ndogo ndugu yangu? Issue ndogo imeshaisha. Kwa sababu kitu kilichotokea pale ni kwamba ni Messi yeye mwenyewe ameshajichanganya. Jeuri na nyodo zake zimemponza. Ameondoka pale. Sasa mimi nitafanyaje ndugu yangu?
Sasa utafanyaje fanyaje?
Mimi cha kufanya hapa namuingiza Nadia ndani pale.
Pale pale.
Sasa kwa nitafanya?
Kile kichwa cha Messi kile mimi nakijua vizuri kile kibovu. Yaani atazingua tena kama alivyozingua.
Sasa ndugu yangu mtu amesha, yani mtu analiona kwamba saizi anajiweza. Sasa mimi nifanyeje? Nimeshalipa kodi pale ya mwaka mzima. Ameishi miezi mitatu. Saizi anadhani kwamba ni uchumi wake umestabilize. Sasa mimi nitafanyaje? Nadia anaingia ndani.
Ndugu yangu kwa staha yako anaweza akarudi pale akaleta vurugu, mademo anagombana geto hilo hilo, huyu kaondoka, huyu mpya kaja.
Ah, hiyo haipo ndugu yangu, hiyo haiwezekani.
Lakini sio mbaya, mimi ndugu yako nipo, chochote kitakachotokea niambie tu. Fresh tu.
Sasa nikwambie kitu. Yaani wewe usio na wasiwasi. Niachie mimi. Niachie mimi nitamaliza hiyo. Sasa leo wewe hapa ndo na drive hapa. Niachie mimi mchezo. Kama nilivyokuachia gari na wewe niachie mimi.
Haina shida. Twenzetu. Twenzetu, haina noma.
Dennis, samahani sana mpenzi wangu. Sina budi kuja kuomba msamaha. Amini kwamba nakupenda sana. Nimeshindwa kucontrol hisia zangu kabisa. Sina budi kukuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Unajua tatizo kubwa mlionayo mabinti wengi wa siku hizi